Tulivu na neema sana kwako wewe mwana michezo mwenzangu, lakini pia kwako wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Basi mimi nikwambie tu kwa update zote za kimichezo za kiburudani, usiache kusubscribe hapa Shujaa Media. Ibara imekuwa kama ni neema kubwa sana kwa nyota kinda wa Yanga Sports Club Clement Mzize ambaye amegeuka kuwa lulu kwenye soko la mpira wa miguu akitajwa kuhitajika na vilabu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Tetesi zinaeleza kuwa klabu ya Azam imeweka milioni 400 kama ada ya usajili kwa kinda huyo Clement Mzize, wakitaka kumng'oa Jangwani na kumpeleka kwenye utajiri wa lambalamba. Inaelezwa kuwa Yanga nao wamefumbua macho na kuweka kitita chao mezani ili maamuzi yabakie kwa kinda huyo Clement Mzize kusalia Jangwani au kuyafuata maziwa na asali kule Kanaani ya Chamanzi. Mimi nikukumbushe na ikumbuke kuwa kuna za chini chini kuwa klabu ya Watford ya Uingereza nayo ilimfuata meneja mchezaji huyo Jasmine Lazak wakihitaji huduma za kinda huyo ambaye inasemekana kuwa aliwahi pia kutakwa na klabu ya Marseille ya huko nchini Ufaransa angalau aanze kufanya majaribio. Sasa hii imekuwa neema kubwa sana kwa kinda huyo Clement Mzize kutokana na kiwango kile ambacho anachokionyesha akiwa na klabu hiyo yake ya Young Africans, huku akionyesha kipaji kikubwa sana ambacho kinachomfanya klabu nyingi nje na ndani ya nchi ya Tanzania kuweza kutaka saini ya mshambuliaji huyo kinda wa klabu ya Young Africans Clement Mzize. Sasa baada ya kuona kitu kama hicho, Yanga wenyewe wakaamua waongeze dau ili waweze kumbakisha kinda huyo Clement Mzize, kwani wameona na manufaa mengi sana. Lakini mpaka sasa mshambuliaji huyo kinda Clement Mzize hajatoa maamuzi yoyote kama atabakia Yanga au ataenda kwa lambalamba Azam FC au ataenda Watford au Marseille ya huko nchini Ufaransa. Basi mimi nikwambie tu asante sana kuweza kutega sikio lako na kutusikiliza hapa Shujaa Media. Basi kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani, usiache kusubscribe, kucomment na kushare hapa Shujaa Media, kwani kuna taarifa nyingine zaidi.